Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu watasimama kuonyesha unyenyekevu wao mbele ya Bwana wa ulimwengu. Ni kusimama kwa muda wote huo. Hapo hakuna huduma ya chakula wala kinywaji, hapana kivuli wala ardhi haina majani. Hapo napo pana muda mrefu. Watakaonufaika hapo, kitakachowapa wao wanufaike ni zile zile amali zao njema walizofanya duniani. Watu huwa wanauliza sana masuala ya kuonyesha mshangao, na ndio maana jana tulizungumza habari ya maajabu ya mbinguni na upana wake na ufundi uliotumika kuweka vitu vya mbinguni. Wanauliza hii idadi ya siku ya miaka 50,000 kwa vipimo vya duniani inakujaje? Kuna aya nyingine Allah anatuambia inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja iliyoko akhera kwa Mola wako ni kama miaka 1000 mnayohesabu nyinyi duniani. Kwa hiyo 1000, 50,000 na vitu vinginevyo watu vinawashughulisha. Mbona Qur'ani yenu kigeugeu kigeugeu? Cha ajabu, ndo maana wanaambiwa hawana akili wasomi wa duniani wasioamini Mungu. Cha ajabu wao wanashangaa Qur'ani iko kigeugeu, lakini wao ndo wana digirii nyingi za fani za taaluma ya dunia. Tumesoma hii habari ya kupima siku, mambo ya nyakati yanategemeana na position, yanategemeana na situation pia. Kama ni kupima idadi ya siku, tukichukua mfano wa hii solar system yetu tulio, jua na sayari zake 9, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto. Sayari hizi 9 zinazunguka jua. Utaratibu wa mzunguko wa kila sayari ni ule ule, tofauti ni masafa tu ya orbit. Njia ambayo inapita Mercury kulizunguka jua ni ndogo, na mzunguko wake Mercury kulizunguka jua kwa sababu ya umbali wake baina ya jua na Mercury pia ni mdogo. Kwa hiyo siku moja ya Mercury ni ndogo mno ukilinganisha na siku moja ya dunia ya Earth. Mwaka mmoja wa Mercury ni mdogo sana ukiulinganisha na mwaka mmoja wa sayari yetu ya Earth. Vivyo hivyo, mwaka mmoja wa sayari yetu ya Earth siku zake ni tofauti na mwaka mmoja wa sayari ya Pluto. Pluto inachukua muda mwingi kulizunguka jua kwa upana wa duara lake. Kwa hiyo mwaka wake Pluto una siku nyingi. Kwa hiyo dunia ndo hii hii, solar system yetu ndo hii hii, na tuliambiwa angani kuna masolar system mengi yanafanya galaxy. Hasa hii solar system yetu inaonyesha tofauti ya siku. Siku moja ya kwenye Mercury tofauti kabisa na siku moja ya hapa kwenye ardhi, na pia ni tofauti na siku moja ya giant Jupiter. Wakati ndo tupo kwenye solar system moja, vipimo vinatofautika kutokana na mazingira. Kwa hiyo hapa tuko pahala padogo sana, tumewekwa sote kwenye ardhi. Siku hiyo baada ya kubomolewa vitu hivi, patakuwa pana mabadiliko na ukunjufu wa eneo. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka, hizi mlizozizoea kuziona nadhifu, madhubuti, safi, kuna siku zitapasuka. Nazo zipo pia katika mazingira ya muda, muda wake ukisha nazo zitabomolewa. Wa idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Ubishi wenu ndo utakoma hapo. Maana sasa hivi mnajivuna, kila mkiamka kuna mnakuona kuko salama, mambo yanaenda sawa sawa. Ukiwasha gari lako linawaka, unatembea, unarudi, unajiona we huna matatizo. Lakini siku ambayo nidhamu ya ulimwengu huu itakapobadilika, ndo mtakapofahamu ukweli wa yote mnayoambiwa. Kama leo hamuelewi, mnasubiri uhakika, ukweli kamili ukija ndo mtaelewa. Idha samaun shaqqat, siku ambayo mbingu zitapasuka. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na hizo mbingu zitataka idhini kwa Mola wake, zitakuwa ni nyenyekevu na sikivu, zinasikiliza. Haya sasa tunaambiwa tufanyeje, tuweje, twende wapi?
Wahuqat, na ni haki yake siku hiyo mbingu zisikilize zitakavyoambiwa. Kama nyie hamsikii, basi viumbe vyote vingine vinamheshimu muumbaji wao, nyinyi tu ndo wakaidi. Wa idha al-ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa. Muddat, itakunjuliwa eneo lake liongezeke liwe kubwa. Ardhi yetu hii, lakini mwenyewe anasema kuna siku ataiongeza eneo. Ardhi yetu hii tulionayo, tunaambiwa hii ardhi hata hatutambui tangu ilipoumbwa mpaka leo ina umri gani. Tangu aweko Adam juu ya ardhi hii na watoto wake sijui miaka mingapi. Ni matrilion au maspilitoni ya watu walioishi juu ya ardhi hii na wamo kwenye ardhi hii. Wakiamka hao waliomo humu wote, ardhi itakuwa haitoshi. Kwa hiyo ataipanua mwenyewe iwe kubwa zaidi kiasi iweze kukidhi mahitaji. Wote wahusika wabebwe na ardhi hii. Lakini tofauti ni kwamba itakapobomolewa na kuja kurejeshwa tena, inaongezwa umbo lake. Wa idhal ardu muddat, na wakati ardhi itakapokunjuliwa, itakapopanuliwa, ikawa na eneo zaidi. Wa alqat ma fiha, na wakati huo itatupa ardhi vilivyomo ndani yake, yani vitu vyote vilivyo ndani ya ardhi ambavyo si asili ya ardhi vitatoka, itabakia ardhi yenyewe yenyewe tutupu. Wa alqat ma fiha, itatupa ardhi nje yake vilivyomo ndani yake. Watakhallat, ijisafishe iwe safi, ibakie yenyewe tu ardhi. Kwa hiyo hapatokuwa na dhahabu humo ndani wala petroli wala nini chenginecho, sijui tanzanite humo ndani, hukuti kitu, vyote vitatoka, ibakie ardhi tupu. Mpaka na watu walozikwa humo ndani yake watatolewa wote, vile vilivyowekwa humo kama amana siku hiyo vyote vitatolewa, ibakie watakhallat, ibakie tupu yenyewe tu. Wa adhinat lirabbiha wa huqat, na halafu itataka ardhi nayo idhini kwa Mola wake, na ni haki yake ifanye hivyo. Yani haitofanya chochote ila itasikiliza inavyoambiwa. Agizo lolote litakalotoka dhidi yake itakuwa iko tayari kutekeleza. Ya ayuhal insanu, e mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, wewe unajikusuru sana kwa kipindi hichi ukiwa upo kwenye safari ya kuelekea kwa Mola wako. Kusurani nyingi zinakufika, usumbufu mkubwa unakupata, kukaa kwako duniani unahangaika sana, unajituma kwa kufanya mambo mengi, lakini yote haya upo safarini wewe kuelekea kwa Mola wako. Innaka kadihun, alkadhu wanasema aljiddu walijtihadu, ni ile bidii, jitihada, harakati alizonazo mtu. Kukicha yuko mbioni, usiku akaja akachoka taabani, alfajiri tena katoka. Hakuna mtu ambaye yuko duniani akawa kakaa freely hana kazi. Kwa hiyo unajituma sana, unafanya mambo mengi, lakini zingatia unachokifanya kitakunufaisha vipi baadaye. Ndo tatizo hapo, tunafeli hapo tu. Watu wote wako mbioni tu, lakini zingatia nini unafanya, nani unamfanyia. We upo hapa kwa lengo gani? Lazima ujielewe. Famulaqihi, tambua Mola wako utaonana naye siku moja. Safari yako yote hii tangu uzaliwe, upate elimu, ujitegemee, umiliki mali, ufanye na hichi, we umo safarini. Famulaqihi, Mola wako utaonana naye, usilidharau swala hili, jiandae. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama hiyo siku ya kuja kuonana naye, mtu ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake baada ya kupimiwa mambo yake mazuri yamekuwa na thamani zaidi, mazito zaidi kwenye kipimo, fahuwa fi aishati radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Aya nyingine nasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama atakayekuja kupewa kitabu chenye orodha ya matendo yake kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, baada ya kupewa kitabu chake hiki kilichosajili amali zake, akipewa hichi kitabu kwa mkono wa kulia.